Aliyekuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, Mchungaji Peter Msigwa akizungumza siku ya Jumatano kwenye mkutano wa hadhara wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu aliyefanyika katika kijiji cha Ugambi, Singida Mashariki kule, alizungumza haya yafuatayo. Alisema ikitokea mkurugenzi hamridhiki naye, mkitaka kumtoa hamna uwezo wa kumtoa mpaka rais aamue. Hata madiwani kama mnataka kumtoa uwezo hamna wa kumtimua mpaka rais aamue. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo yalimuibua Mchungaji Peter Msigwa na kupiga vikali mifumo kandamizi, na hapa anazungumza zaidi kuhusiana na hii mifumo ambayo imekuwa ikiendelea kuwepo hapa nchini, ambayo imekuwa ikiendelea kukandamiza baadhi ya sekta na hata baadhi ya wananchi ambao wamekuwa wakishindwa kuweza kuingilia kati na kuweza kuamua yale ambayo yanapaswa kuweza kuamua wao kama wananchi. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Mkurugenzi kama hamridhiki naye, mna uwezo wa kumtoa nyinyi? Si mpaka rais amue. Hawa madiwani wenu wote hawa wapige kelele, wajigaragaze, walale, wakitaka kumtoa mkurugenzi, kama rais hajaamua mkurugenzi hatoki. Kodi wanawatoza nyinyi, wanalazimisha mtoe kodi, mnapeleka halmashauri. Mbunge mliyemchagua watetee hana uwezo, kwa sababu mkurugenzi anapata amri kutoka kwa rais. Hiyo ni akili matope. Huu ni mfumo kandamizi, ni mfumo wa kikoloni, na ndiyo maana huwa mnasikia maelekezo kutoka juu, kwa sababu rais amemteua jaji mkuu. Ukiwa na kesi, rais anaweza kamwambia jaji mkuu, peleka taarifa mpaka mahakama ya wilaya, hao walioshtakiwa wafungwe. Hakimu anaweza kumbisha jaji mkuu? Rais anamteua IGP, mkuu wa mapolisi. Huwa mnasikia maagizo kutoka juu. OCD akikukamata hapa, akapewa maelekezo na rais kwenda kwa IGP, yakashuka, OCD anaweza kukuachia? Na ndio maana Magufuli tulipokuwa tunafungwa alikuwa anasema hizo kesi hamtashinda, anatoa maelekezo. Hii ni katiba ya hovyo inayokandamiza wananchi. Nyinyi hamna uwezo wa kusimamia kodi zenu, kwa sababu anayekuja kusimamia anatoka mbali, anaamua anavyofanya. Mfumo wa kodi ni wa uonezi, vipato vinatofautiana. Maeneo mengine yana vipato vikubwa zaidi kuliko sehemu nyingine, lakini mfumo huu, wale ambao wanachimba dhahabu, sisi tunaolima nyanya na tuna miti, tunalima mahindi kwa wingi, na nyinyi ambao mazingira yenu yana ukame, kodi inafanana. Ndio maana tunakuja kwenu mtuunge mkono, tukatae mfumo uliopo, ni mfumo wa kikandamizaji, na ndio maana walioteuliwa wanakuja kibabe. Hawa mnaosema ni wawakilishi wenu ni wanyonge. Nimekuweko bungeni, wabunge wa CCM mnawalaumu, hawana uwezo wa kubisha, hawana uwezo wa kudadisi, hawana uwezo wa kuhoji. Ukiona mtoto hahoji, habishi, haulizi, huwa tunasema na nini? Ana matatizo, lakini wamebanwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.